Tunapenda kumshukuru Mungu baada ya mchezo wetu wa awali ambao tulicheza na CBE pale Ethiopia, na tunaelekea kwenye mchezo wetu wa marudiano kama ambavyo umesema kwenye uwanja wa New Amaan pale Zanzibar tarehe 21. Kwetu sisi tumeshacheza mechi kadhaa kwenye uwanja husika, na kama unakumbuka mchezo wetu wa fainali wa CRDB Federation tulicheza pale na tukaweza kupata ushindi. So Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na tuna fan base kubwa sana upande ule. Kuhusiana na ubora wa uwanja hakuna mtu ambaye anashaka na hilo. So kwa yale yote ambayo tayari yameshafanyika kuelekea kwenye mchezo huu na kuona kwamba tunaenda kucheza Amaan Complex, mambo mengine yote tulisha ya analyze na mwisho wa siku tukaona ni sehemu sahihi kwetu kuweza kwenda kucheza mchezo wetu huu muhimu ambao Mungu akijalia tunaelekea kwenye hatua ya makundi. So kwa kujibu swali lako, yes, ni sehemu sahihi sana kwetu kuweza kupata kile ambacho tunakihitaji, na tunaamini kwa fan base ambayo tuko nayo Zanzibar, kwa mazingira ya miundombinu yenyewe ya Zanzibar, tunaamini kabisa tutakuwa sehemu salama kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lengo ambalo ni kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Swali la pili.
Meneja vipi?
Poa poa, niambie.
Fresh.
Karibu.
Asante. Nataka kufahamu meneja, namna ambavyo unazungumza na wachezaji wako kuelekea kwenye crucial game. Ulibahatika kupata kuona mental uhalisia unakuwaje na kunakuwa na pressure kiasi gani unapoelekea katika mchezo mkubwa?
Asante. Mara nyingi huwa tunaipa mizania sawa michezo yote ambayo tunacheza, lakini kiuhalisia kuna utofauti pindi ambapo inakuja baadhi ya michezo. Kuna michezo ambayo inahusisha, kwa mfano ligi ya mabingwa ni michezo ambayo huwa ina vibe tofauti, ina mapokeo tofauti kwa sababu ya ukubwa wake wa michuano husika, lakini kuna mchezo ambao pia unahusisha watani. Tunajua jinsi gani ambavyo mchezo huu ni mkubwa sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. So kitu ambacho huwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba watu wako kwenye utimamu mzuri wa kimwili, kitu ambacho kinafanywa na technical bench kwa maana ya Coach Gamondi pamoja na wenzake, lakini sisi huwa tunaongeza kwa kuwa motivate wachezaji jinsi ya kuzungumza nao na kuona umuhimu wa mchezo husika ambao unakuwa mbele yetu na jinsi ambavyo wanaweza wakatekeleza majukumu yao. Hatuwezi kuwafundisha wachezaji kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yao, lakini kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kuhakikisha tunawafanya kuwa bora zaidi ya kile ambacho wao wako nacho ili kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea. So kwa kundi ambalo tuko nalo, kwa ubora wao uwanjani, kwa ubora wao nje ya uwanja, sisi tuna vitu kidogo sana ambavyo huwa tunaviongeza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa focused vizuri na mchezo na mwisho wa siku kwenda kupata matokeo. So tuna sehemu ya kuzungumza nao kisaikolojia kuhakikisha kwamba wako vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaenda kutekeleza majukumu yao kwenye michezo yote, sio muhimu tu au mikubwa ambayo unazungumzia, lakini kwenye michezo yote huwa tunahakikisha kwamba wanakuwa vizuri.
Swali la mwisho.
Meneja, pengine kutoka kwenye benchi la ufundi kuja kwa wewe kama utaniweka sawa kama nitakuwa uko sawa. Mara kadhaa tumekuona kwenye baadhi ya mechi, sasa zile mechi kubwa umekuwa, nitumie neno mtu wa ghadhabu kwenye baadhi ya vitu. Tunakuona umesimama pale unabadilisha sura na sisi wote tunakuona na wewe. Hivi inatokana na mechi ama ukiwa meneja inabidi uwe vile, ama wewe baada ya kufanya kile ukija pembeni baada ukiangalia mechi unasema yule sio mimi. Yaani hii kwa wewe kama meneja, pengine sisi tuna tofauti kwa sababu tuko nje ya eneo ile ambapo umekaa wewe.
Okay, nadhani umetumia neno ghadhabu kama kubwa, kama zito sana.
Kama zito sana.
Yeah, sisi kama Young Africans unapokuwa kwenye majukumu haya ya kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, always sisi ni washindani.
Lakini mbali tu na kuwa washindani, sisi tunahitaji kupata matokeo. Mechi zote ambazo sisi tunacheza ni mechi ambazo zina demand sisi kuweza kupata ushindi. So ukiwa kwenye touchline pale na kuna vitu ambavyo ukaona vinaenda kuzuia wewe kuweza kutekeleza kile ambacho unatakiwa kukifanya, kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, hauwezi ukafurahishwa. So ile mizuka ambayo unaiona au zile reaction ambazo huwa unaziona pale ni kutokana tu na jinsi ambavyo mchezo unakuwa unaendelea, na kuna vitu ambavyo unaona vinaweza kwenda kuzuia wewe kuweza kutimiza lengo ambalo ni kupata ushindi. So ni vitu vya kawaida. Sidhani kama ni mimi peke yangu ambaye huwa nakuwa na reaction zile. Tumeshaona all over the world kama mchezo wenyewe ulivyo ni mchezo wa hisia. So lazima uwe na hisia kulingana na jinsi ambavyo wewe unakuwa unasukumwa na matukio ambayo yanakuwa yanatokea. So ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Na kama ambavyo unajua watu ambao wanakuwa wanafanya makosa na wao ni binadamu. Kwa hiyo ni reaction ambazo ni za kawaida kutokana na aina ya mchezo ambao unakuwa unachezeka, na hakuna issue yoyote ambayo mtu unakuja unasema labda haikuwa mimi, na inakuwa ni wewe kwa wakati ule, lakini kuna wakati mwingine unasema labda yes, nili overreact kwa kile ambacho kimetokea, lakini mwisho wa siku tunapomaliza mchezo tunapeana mikono, tunapeana fair play kwa pale ambapo labda mtu unakuwa umekosea, unaomba radhi, na mwisho wa siku mambo yanaendelea.
Asante meneja, asante.
Nikicheza na wenzangu pale tunaelewana vizuri tu nadhani.
Bakari, ukitazama kikosi chako cha Young Africans kwa msimu uliopita na msimu huu, unakitazamaje? Unaona kuna utofauti gani, na unafikiri kwamba inawezekana mkafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita?
Kikosi changu cha msimu huu nadhani kimeongezeka wachezaji wengi sana wazuri. Hata mwalimu nampa ugumu sometime kupanga kikosi. Lakini kama mwalimu anajitahidi kuweka mipango yake vizuri na kuweza kupanga kikosi kutegemea na game jinsi inaenda kucheza. Lakini timu inaweza ikawa nzuri, lakini kama hivyo sipate matokeo watu wanaotarajia zaidi. Kwa hiyo hicho kwa sisi wachezaji tunakiona na mwalimu naye anakiona, nadhani talifanyia kazi kuweza kwa ukubwa kikosi chetu.
Asante. Na maswali mawili. Swali la kwanza ni ukicheza mara nyingi wanakufananisha na mchezaji wa Manchester United Harry Maguire.
Sawa.
Kwanza hii kwako inakuathiri vipi kisaikolojia unapocheza? Lakini pia
Rudia tena swali, sorry.
kwamba mara nyingi akicheza wanamfananisha na beki wa Manchester United Harry Maguire kwamba muda wote unaweza ukaichomesha timu yako ya Young Africans. Inakuathiri vipi kisaikolojia? Lakini swali lingine ambalo natamani kujua ni unapata ugumu gani unapokuwa nahodha kwenye timu yenye wachezaji wengi ambao inawezekana ni maarufu zaidi kuliko timu yoyote Tanzania?
Jibu swali la pili, hilo la kwanza hajawataja wanaosema. Kwa hiyo hajawataja, angesema mimi au watu fulani. Ni nani?
Lakini swali mashabiki.
Ni nani wanasema hivyo? Mashabiki? Sio kweli. Endelea na swali la pili. Endelea na swali. Endelea na swali la pili.
Kuwa nahodha katika kikosi ni wachezaji wenye majina au watu maarufu. Uongozi ni sifa ya mtu au ni muonekano wa mtu katika timu au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mimi sifa yangu tokea ninapocheza mpira huwa mimi ni kiongozi. Haijulikani kwamba mtu kanizidi kwa umri, kanizidi kwa labda kwa umaarufu, lakini ninapokuwa uwanjani kazi yangu mimi kama kiongozi kuhakikisha katika timu yote inakwenda vile anavyotaka mwalimu, na sisi wenyewe kupambana, kuwaelimisha wenzangu kuweza kupambana ili tuweze kupata matokeo. Katika timu hakuna, tukiingia katika kucheza mpira hakuna kitu chochote za kuambiana zaidi ya kupata matokeo. Yaani ucheze vizuri, ucheze vizuri, sisi kwetu sisi ni ushindi tu. Kwa hiyo wote lazima mimi wanisikilize mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao nichaguliwa na kiongozi katika timu pale.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuna jambo nataka nifahamu kidogo ukiwa kama mchezaji wa timu ya Yanga. Na miongoni mwa timu bora Tanzania, Yanga imo.
Ndio.
Na kama ulivyosema kwamba kuna ugumu mkubwa sana wa mwalimu kupanga kikosi. Ya, lakini nadhani kama siku zote mchezaji tunaamini ni mzuri yule ambaye anaanzia first 11.
Ndio.
Nilijaribu kufuatilia msimu uliopita, angalau kuna wakati ulikuwa unatokea bench unaingia. Hii tafsiri yake ni kwamba pengine Ubora ulishuka.
Ndio.
Na msimu umeanza na mechi kadhaa mmecheza ligi kuu na mmecheza mechi za kimataifa.
Ndio.
Wewe kama mchezaji, labda jinsi unavyoona kwa msimu huu, tunamtarajia Mwamnyeto yule wa kipindi kile ambaye alikuwa anaanza kila mechi, au bado tutaendelea kuona kwamba kutokea benchi kutokana na mpango wa mwalimu?
Katika timu, katika kuanza na kutokea benchi, hilo ni jukumu la mwalimu. Unaweza ukawa vizuri mazoezini, na hata sio wachezaji ukakuona kwamba vizuri mazoezini, lakini mwalimu akaamua akupange wewe au ampange mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kuanzia katika kikosi cha kwanza ni mapendekezo ya mwalimu. Kwa mimi binafsi nikaona kwamba wewe unafaa kuwa first 11, lakini mwalimu akasema hapana, kwa mfumo wangu naenda kucheza, yule anafaa kuwa first 11. Kwa hiyo